Sasa wanavyotembea, hiyo ilikuwa ni usiku, midnight ni usiku. Kwa hiyo kama hauna taa na hauna mafuta, ina maana hata haujue mahali pa kutia mguu wako na wala hujue bwana harusi atakuja lini.
So they went for this mission in the night, midnight. When you go out at midnight, you must have a lamp, something to light your way. Now, they were going out there without any oil, not knowing what time the groom was to come.
Ni kama siku ya leo unatembeza gari, unataka kusafiri na haujaweka mafuta kwenye gari yako, kweli utaitwa mpumbavu, maana hautafika mahali.
We can compare that to modern days when you plan to travel a long distance, yet you don't fuel your car. How can you travel without your car having fuel? You'll be referred to as a foolish man.
Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani.
It is something next to impossible.
Gari haiwezi kutembea bila mafuta,
A vehicle cannot move without oil.
na Mkristo hawezi kutembea bila moto ndani yake,
And a Christian in the same manner cannot walk without fire in them.
na ndoa haiwezi kutembea bila moto ndani yake.
A marriage cannot work out without fire in it.
Hauwezi kumtumikia Mungu bila passion.
You cannot love God or serve God without passion.
Hauwezi kumshuhudia mtu bila passion.
You cannot witness to anybody without the passion.
Kila unachokifanya bila passion hakina matokeo.
Everything you do without passion, it will not work out.
Kazi unayoifanya usipoipenda haitafika mahali.
The job that you are doing, if you are not passionate about it, it will not result to anything.
Kama una passion ya kazi unayoifanya, utakubali kusumbuka na utakubali kuumia, lakini kwa ajili ya ile shauku iliyomo ndani ya moto utavumilia.
If you are passionate about the work you're doing or the job you're doing, you will trouble yourself. You will push yourself even to such high extents because of the passion and the results that you are willing to get.
Njia ilikuwa ni usiku, kwa maana kwamba ilikuwa na giza nyingi
It was at night. That means that there was darkness, a lot of it.
na palikuwa na vizuizi vingi.
And there were so many obstacles.
Katika barabara ya giza huwezi ukajua hata kama ni siafu zimekula, ni nyoka imekung'ata, huwezi ukajua.
When the way is darkened, you cannot know what kind of insect or what kind of rodent will attack you.
Mafuta yaliyoko ndani yako ni mafuta ambayo yanawaka moto,
The oil that is in you is oil that is fiery.
na ile moto ndio inakufanya engine ya kile unachokifanya kiendelee kutembea.
And it is that fire that is an engine of what you are doing to progress.
Kwa hiyo wale ambao wako katika wokovu ambao umezima ndio tunawaita wako kwenye dini.
And therefore, those who are in salvation that is quenched, we refer to them as religious people.
Hakika dini haitakufanya uweze kufika mbinguni.
Religion will never get you to heaven.
Ninakugaranti kwamba ukitembea kwa dini mwisho utaanguka tu.
I want to guarantee you, when you walk as a religious man or woman, you will fall on the way.
Ndio maana hao watano hawakukuwa tena na mafuta ndani yao, taa zilizima.
And that's why the five did not have oil in their lamps, and their lamps went off.
Na ndoa nyingi tayari moto umezima.
Many marriages, their oil has gone off.
Lakini niko hapa asubuhi mchana wa leo kuweza kuwasha flame tena ndani ya moyo wako.
But I am here this morning to ignite the flame in you.
Kuna vitu ambavyo vinachochea moyo wako uweze kupata moto tena.
There are things in your life that can provoke your heart to be fiery one more time.
Kuna vitu ambavyo vinaweza kuleta tena moto ndani ya wokovu wako.
There are things in your life that can bring back the fire in your heart.
Maana bila moto huwezi kufanya kitu chochote.
Because without the fire, you can accomplish nothing.
Bila moto huwezi kuhubiri.
Without fire, you cannot witness.
Bila moto huwezi kuombea mtu.
Without fire, you cannot pray for anybody.
Bila moto huwezi kuendelea na Bwana bila kumpenda. Moto wa upendo, lazima pawepo shauku ya upendo ndani ya moyo wako kwa Yesu.
Without fire, you cannot do what Mama is saying she wants you to do.
Ambia mwenzako, acha moto uwake.
Tell your neighbor, let the fire burn.
Acha moto wa upendo uwake.
Let the fire of love burn.
Lazima kuwe na moto ndani ya moyo wako.
There ought to be fire in your heart.
Kama unampenda Yesu, lazima utaenda kumshuhudia kwa moto na kwa shauku.
If you love Jesus, you will go out there and witness Jesus because of the passion and the fire.
Ilikuwa ni wiki ya kushuhudia.
It was a week of witnessing, witnessing.
Ya kushuhudia. Wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya kushuhudia.
Last week was a week of witnessing.
Lakini kuna watu walienda kushuhudia.
I know there are people who went to witness.
Walifika huko wakapigwa.
They got there and they were beaten.
Walimwagiwa maji.
Hot water was poured to them and they were beaten.
Wakapigwa. Unaweza ukajiuliza kwa nini niteseke kwa ajili ya kushuhudia mtu?
You may ask yourself, why should I trouble myself just because I want to witness?
Yule mtu haone kama Unamletea wokovu.
That person may not know that you bring salvation to them.
Anaona kama unamsumbua,
They think that you are just being irritating to them.
wala hajui kwamba ana njaa.
They don't know whether they're hungry or not.
Lakini kwa sababu wewe unajua, na unajua ni furaha ya Bwana aweze kuwalisha na maneno yake,
But because you know, and you know that it's the joy of the Lord to feed his people, you go ready to be ashamed.
unaenda unakubali kuaibika. Unamshuhudia mtu, yeye anakuwazia mambo mengine,
You witness to a man or a woman and they think differently about you.
lakini ile moto iliyoko ndani yako haitakufanya uweze kukaa kitako.
But the fire in you will cause you not to remain seated.
Acha nikwambie, hata kutukanwa, hata kupigwa, basi ni furaha tena ni faida kwa ajili ya ufalme wa Bwana.
Let me tell you, even being insulted, beaten, that is joy and it is benefit to the kingdom for the Lord.
Maana Biblia inasema mtakavyotukanwa, mtakavyopigwa kwa ajili ya ufalme wangu, basi muihesabie haki, uihesabie ni faida.
Because the Bible says, when you are insulted, when you are beaten, for the sake of my kingdom, count it joy, count it benefit.
Huko mbinguni kila neno baya uliotukanwa na kila kofi uliopigwa ni baraka inayoandikwa kwa ajili ya maisha yako.
In heaven, every insulting word and every slap is a blessing that is written for your life.
Na hiyo moto uliomwambia huyo mtu
And the fire that you passed on to that person will not be quenched.
haitamwacha salama, lazima itachoma roho yake, lazima itachoma roho yake.
It has to burn his heart.
Hata kama hataokoka siku hiyo, hiyo moto itaendelea kuongea naye.
Whether they give their lives on that day or not, that fire will continue speaking in them.
Haleluya! Upendo ni moto, wokovu ni moto.
Love is fire. Salvation is fire.
Kama shauku ya moto imeondoka ndani yako,
If the passion that is fire gets away from your life, tell the Lord, ignite the fire in my life.
uambie Bwana washe tena. Ndio maana unaona ni vigumu kushuhudia kwa sababu hauna moto ndani yako.
That's why you find it difficult to witness. Because there is no fire in you.
Lakini kama una moto ndani yako, wala hautasikia aibu, wala hautasikia aibu.
But if you have fire in you, you will not be ashamed. Neither will you be ashamed.
Maana injili ni habari njema,
Because the gospel is good news.
na mimi sitasikia aibu ya kuitangaza injili.
I am not ashamed to proclaim the gospel because it's the good news of the Lord.
Ni habari njema ya Bwana. Oh, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe unafungua mdomo wako na maneno ya Mungu yanavyoshuka yenyewe yanafanya kazi.
You just open your mouth and the words of God coming to you, they will do the work.
Bwana Yesu asifiwe.